Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati mwingine linaweza likawa ni kama jambo lisiloshangaza hivi, lakini ukituliza kichwa utagundua kuna watu wanaojaribu kutaka kusahau jambo fulani, kuziacha siku zipite. Nimeona mitandaoni mashabiki wengi ambao naamini watakuwa ni mashabiki wa Yanga wakiwa bize kupambana kuwazodoa Simba kutokana na kufungwa na Kagera bao 1-0. Mashabiki hao wanaiozodoa Simba kwa kuwa wamepoteza mechi moja ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufungwa na Kagera Sugar, siku ambayo walikuwa wanakabidhiwa kombe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kama ni siku ya kukabidhiwa kombe, Simba walishakuwa mabingwa tayari. Walifanikiwa kutangaza ubingwa wakiwa na mechi tatu mkononi na tayari washacheza moja na kubaki mbili, na moja ndiyo hiyo dhidi ya Kagera Sugar iliyokuwa inapambana kujiokoa kuteremka daraja. Mmoja ya viongozi wa Yanga, nisingependa kumtaja jina, naye alinishangaza sana kuona akipiga kelele kufurahia Simba kufungwa angalau mechi moja ya ligi kuu. Binafsi niliona ni mambo ya ajabu sana kwa mambo mawili. Kwanza, ulikuwa ni mchezo wa kwanza Simba inapoteza wakati Yanga tayari ishapoteza mechi nne na kuwa moja ya timu kubwa zilizopoteza mechi nyingi, lakini ajabu kuona watu wanaoiunga mkono wanafurahia na kusherehekea timu iliyopoteza mechi moja baada ya kuwa imetangazwa kuwa bingwa. Pili, ajabu inaongezeka kwa kuwa siku shabiki au kiongozi wa Yanga anaonekana kufurahia Simba kupoteza mechi moja, siku hiyo pia timu yake imefungwa mechi ya tano ya ligi. Juzi Yanga ilikuwa imepoteza mechi ya tano ya ligi mfululizo baada ya kufungwa mechi yake dhidi ya Mwadui FC mjini Shinyanga katika uwanja wa Kambarage. Wakati Simba imefungwa moja, Yanga imefungwa tano. Kweli shabiki sahihi wa klabu hiyo anaweza kuinua mdomo na kuizodoa Simba? Huu ni ushabiki wa namna gani au wa aina ipi? Unashangaza kabisa. Aliyepoteza mechi tano anaishangaa timu iliyopoteza mechi moja. Maana yake hana uchungu na klabu yake, au kuna tabia mbovu ambayo tumeiendekeza ya kila mmoja kuwa bize na vya mwenzake. Ajabu zaidi, kuna uchungu mwingine kwamba wakati Yanga imefungwa na Mwadui FC ilikuwa imepoteza mechi yake ya tatu mfululizo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaona Yanga iko katika matatizo makubwa ya kifedha, kimawazo na hata kuungwa mkono kwa kuwa watu wao hawana habari au wanajisahaulisha kinachoendelea au wanajiondoa kwa kuwa kuna shida. Mashabiki wanapaswa kubadilika. Lazima mjue Yanga kwa shida na raha ni yenu, msijikaushe. Shughulikieni kilicho sahihi badala ya kupambana na kutuliza mioyo yenu. Yanga haifanyi vizuri, jiulizeni kwa wanachama, nyote mmelipa ada? Kwa mashabiki, jiulizeni, mnachangia nini kuifanya Yanga kuwa bora tena na timu ambayo itaendelea kufanya vizuri? Yanga imekuwa timu ya kufungwa mechi tano mfululizo. Yanga imekuwa timu isiyo na mwelekeo tena. Inasafiri utafikiri timu ya Ndondo kwenda kucheza michuano ya Tandika. Yanga imekuwa timu inacheza mechi katika benchi ina wachezaji wawili tu wa kuingia, hakuna hata kipa, mmoja ni majeruhi na mwingine ni kinda. Kama kweli mnaipenda Yanga, ihurumieni. Achaneni na mambo ya wenzenu na mpambane kwa mioyo ya dhati kutoa misaada ambayo mnaamini itakuwa ni sahihi kwa ajili ya kuiondoa Yanga ilipo. Lakini kwa viongozi ambao mngependa kujulikana mitandaoni, basi wakati mzuri, badala ya kupiga kelele za kuona Simba imepoteza mechi moja, basi fanyeni yaliyo sahihi kuing'oa Yanga ilipokwama. Yanga lazima isonge mbele, lakini itakuwa hivyo tu kama mtabadilika na kuachana na kuwekeza nguvu kwa jirani na badala yake zirudisheni zote kwenu. Basi hiyo ni makala maalum kabisa iliyoandaliwa na mwandishi nguli na mchambuzi wa masuala ya kisoka hapa Tanzania, Saleh Jembe. Basi kuendelea kupata habari nyingine za michezo na updates mbalimbali za kimichezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.